Pita sasa hivi katika maeneo mbalimbali, ukipita katika mitandao ya kijamii utakutana kila mmoja akizungumza kuhusiana na chama hicho, wadau mitaani wanazungumza kuhusiana na chama hicho, ina afya namna gani hasa katika chama chao na kwa mustakabali pia wa kuelekea uchaguzi huu ambao utafanyika wa chama hicho.
Musa, kuna mwanasheria maridadi kabisa katika anga za kimataifa anaitwa Jeremy Bentham. Yeye aliwahi kuzungumzia issue ya codification. Codification kwamba kitu lazima kiwe kimetengenezwa kwa taratibu zake, yaani kila kitu lazima kina taratibu, yani ndio maana akaita ile codification inatokana na neno code, ile codification, namna gani ambavyo vitu vinapaswa kuwa. Sasa ukiangalia kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na rejea kwenye rejea ya Jeremy Bentham kwamba kuna hiyo codification kwamba wana taratibu zao, wana mienendo yao na wana kanuni zao na miongozo ya chama. Sasa kama wanashindwa kusimamia miongozo, wanashindwa kusimamia taratibu zao za chama, wanakosa ule uhalali, tunasema wana lack ile wanasema ni kitu kama legacy fulani kwenye society kwamba kama mnashindwa kusimamia taratibu na miongozo, anaongea katibu mkuu anaelezea masharti, kanuni, taratibu na adhabu anazitoa kwamba ukifanya hivi kuna hiki, lakini anachokisema hicho wanakifanya, kwa sababu walipofikia sasa hivi kundi Mbowe na kundi Lissu walikofikia sasa sio tena kwenye ushindani wa hoja za kisiasa, ni hoja za chuki na matusi ambayo hayana maana, hoja za chuki na matusi ambayo hayana maana. Sasa dhima ya katibu mkuu kuongea yale ni kuimpress umma kwamba we have our own regulation. Sasa kama mna regulation, wewe kama regulator umeweza kuwawajibisha hao watu. Chukulia mfano, ingia sasa hivi kwenye mtandao wa Twitter, angalia Team Lissu na Team Mbowe wanachokifanya kule.
Timu Mbowe.
Sasa amesema katibu mkuu hapo kwamba awe ni mgombea mwenyewe au wakala wake watawajibishwa. Sasa kama wanawajibishwa, kwa nini katibu mkuu asichukue sasa hivi maamuzi?
Ya kuwawajibisha mapema,
Kwa nini asiwawajibishe? Kwa sababu tunaishi kwa rejea.
kwa sababu ashashuhudia mchakato.
Turejee wakati wa marehemu Chacha Wangwe, kama unakumbuka, kuna kitu kiliendelea, ikaonekana ikafanyika kamati ya nidhamu ya kumfukuza wanachama, kama mnafuatilia siasa vizuri ya upinzani. Lakini rejea kwa Mheshimiwa Kafulila akiwa ni CCM Mageuzi, wakati Mbatia na kamati yake ni CCM anamwajibisha kumnyang'anya ubunge, kama unakumbuka nini ambacho kilifanyika. Lakini rejea pia kwenye kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe wakati naye anafukuzwa nani Chadema, watu walichukua maamuzi magumu. Sasa kama leo tayari kuna dalili hizo, impact kwa society ni kubwa. Kama huwezi kumchukulia maamuzi mwenyekiti, kama huwezi kumchukulia maamuzi makamu mwenyekiti, maana yake ni nini? Kwamba hata chama hauwezi kwa control. Sana sana utaanza utabaki kuwajibisha watu ambao hawana
Hawana
Hatia.
In my view, kwa sababu anasema mtu mmoja anaitwa Winston Churchill, na yeye anazungumza katika falsafa ya ushawishi, persuasive philosophy. Unapozungumzia kujenga au kubomoa, itakiwa uwe na fact. Sasa kama unakosa fact za kujenga, hata kama unajenga wewe unabomoa, na kama una fact za kubomoa, hata kama unabomoa wewe unajenga. Sasa turudi kwenye uhalisia wa hiki kinachoendelea leo hii. Leo hii sina imani kwamba makundi haya ambayo wanayatengeneza kwamba kuna siku yatakaa tena kwenye chungu kimoja
Baada ya uchaguzi.
Baada ya uchaguzi. Kuna vijana leo hii Kuna vijana leo hii wa Chama cha Demokrasia wametengeneza uadui na vijana wenzao wa Chama cha Demokrasia, na si uadui mdogo, kwa sababu si tunaona kwenye mitandao huko, sisi watu wa habari tunaona yanayofanyika huko.
Tunaona
Leo kuna watu tu juzi walialikwa kwenye medani za siasa, uliona mpaka walitaka kukabana mashati kwa sababu ya kuwatetea hawa watu wawili. Kwa hiyo Mariam, kinachofanyika ni kuendelea ku criticize siasa ya upinzani, kwamba wenyewe wangekuwa wana busara, wao wangekaa wakaamua kwamba bwana, sisi ni kama chama kikuu cha upinzani, tufanye moja, tufanye mbili, tufanye tatu, ili kusustain upepo wa siasa uliopo. Lakini leo wameshindwa kuangalia hata hiko, wameingia kwenye damage ambayo inamfanya kila mwananchi sasa hivi Anazungumzia tu aachie amekaa muda mrefu, aachie amekaa muda mrefu, ni muda wa mabadiliko, ni muda wa nini?
kutokuamini.
Kwa nini muweke attention wakati nyie mnahitaji kuchukua nchi? Ndio malengo ya chama cha siasa. Malengo ya chama cha siasa ni kuchukua dola. Sasa yawezekana sisi tunaangalia kwa macho yetu ya kijuvi, kama mjuvi mwenzangu kule Bagamoyo, kwamba yawezekana kumbe kilichopo kwenye wenyekiti sicho hichi ambacho sisi tunakiwaza, kuna kingine zaidi ya hiko
kwenye wenyekiti.
Nataka nikupe mfano. PLO Lumumba wa Kenya aliwahi kusema siku moja moja ya spichi zake kwamba unaweza ukamuona mtu ni tajiri, ana fedha, ana kila kitu, lakini bado anaung'ang'ania ubunge. Kwani kwenye ubunge kuna nini? Wakasema kuna kitu cha ziada zaidi ya hicho ambacho wanakitaka. Kwa hiyo tunaweza tukauangalia wenyekiti wa chama kwa katika macho ya kawaida tukaona ni kitu kidogo,
Kumbe kuna jambo la msingi.
Kumbe kuna jambo kubwa. Niliwahi kushuhudia rejea moja ya marehemu Mtikila, aliwahi kwenda kukamatwa na askari wa level fulani, akamwambia kwanza, kwa level yako hauwezi ukanikamata mimi kama mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo kuna vitu zaidi ya hivi ambavyo tunaviona wanavyovigombea.
Asante.